CCM oye! Ndugu zangu, leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutanika hapa kama familia ya Mbezi. Kwa miaka 5 ijayo, ndugu zangu, tutashughulika na ujenzi wa box culvert pamoja na kuweka lami katika barabara ya Machimbo. Machimbo oye! Lakini tutahangaikia barabara ya Banei tu hadi Msumisheli, na kwenye tutajenga makalvert mawili pamoja na kuweka lami. CCM oye! Barabara ya Konoike tutaweka lami, barabara ya Mbezi Zahanati tutaweka lami, barabara ya Mbezi Makabe na yenyewe pia kipande kilichobaki tutaweka lami. CCM oye! Lakini hatutavisahau vivuko takriban 4, ikiwemo kivuko cha Komazulu, kivuko cha Ebeneza kwa Bwege, kivuko cha Mpiji Mtaki, lakini vile vile kivuko cha Banei. CCM oye! Lakini tutajenga pia barabara nyingine kama 7, ikiwemo barabara ya Msumi, barabara ya Machame, barabara ya Konoike, barabara ya Mbezi Makabe, barabara ya Muhimbili, Machimbo pamoja na barabara ya Makamba. CCM oye! Lakini kama nilivyoeleza, tutaendeleza barabara kilomita 9.83 ya Msumi. CCM oye! Lakini najua huku kiko kichomi kimoja, barabara ya Mbezi Victoria hadi Magoe Mpiji kuishia Bunju yenye kilomita 24.7 na yenyewe tutaijenga kwa lami. CCM oye! Wako ambao bado hawaamini amini, wanapata kizungumkuti kwamba huenda barabara hii imekuwa ya muda mrefu haitaijengwa. Niwahakikishie ndugu zangu, iko katika ilani na mtamsikia hata na mheshimiwa mgombea wetu wa urais akielezea barabara hii. Anatambua umuhimu wake, anatambua uzito wake na itajengwa. CCM oye! Lakini ndugu zangu, tutaendelea kupambana na barabara ya Mbezi Msakuzi hadi Makabe Junction. CCM oye! Lakini hatutasahau kilomita 5 zilizobaki kwa upande wa Kibwegere kuja kukamilisha mpaka Mpiji Magoe. CCM oye! Kwa kiwango cha lami. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Sasa ndugu zangu, tunajua tumefanya mengi kama nilivyoeleza, lakini changamoto hazikosekani. CCM oye! Niwahakikishie, tunajua umuhimu wa upatikanaji wa huduma ya maji, lakini tunajua bado baadhi ya maeneo Mbezi hayana maji ya uhakika. Uongo kweli? Najua mfano maeneo ya Mbezi Luis, eneo la Mageti, eneo la Kilimani kutokea Muhimbili na Tanzanite, kiko kipande katikati bado hawana huduma ya kutosha ya maji. CCM oye! Lakini najua hata hapa Mpiji Center baadhi ya maeneo hakuna maji. CCM oye! Lakini tunashukuru tuliweza kuleta shilingi milioni 261 kwa upande wa Kibesa Maroro, na sasa walau maji yanapatikana. CCM oye! Tutapambana kuhakikisha tunaendelea kukamilisha miundombinu ya maji na mtandao wa maji ili maeneo yote yaweze kupata maji. CCM oye! Najua Msakuzi Kusini yako maeneo mengine bado hayana maji. Najua Msumi na Mshikamano mabomba yamechakaa sana na miundombinu imeharibika. CCM oye! Niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kutekeleza mradi wetu wa maji wa Msumi kupitia tenki la Tegeta A. CCM oye! Mkinichagua ndugu zangu kuwa mbunge wenu, tutahakikisha kila mtaa inakuwa na miundombinu ya maji na maji yanapatikana kwa presha inayotakiwa. CCM oye! Tutahakikisha ndugu zangu, wananchi wa Mbezi hawatembei tena na vidumu na ndoo. CCM oye! Tutakamilisha dhana halisi ya kumtua mama ndoo kichani. Hapo vipi? Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu ya barabara, tutaendelea pia kuhakikisha tunakamilisha barabara ile ya Makabe njia panda kushawishi ili na yenyewe iweze kuwa katika hali bora. CCM oye! Natambua umuhimu wa barabara nyingi ambazo hazika katika hali nzuri, lakini kutokana na ufinyu wa muda naomba mridhie nisizitaje nisije nikajikuta na kiuka kanuni za muda. CCM oye! Lakini najua vivuko, kikiwemo kivuko kwa Shabalala, kivuko kwa Shekibaha, kivuko cha kwa Simba, kwa Chande, kwa Ngoda, kwa Bichi, daraja la kwa Ludo, Daraja la Mjumbe Noeli na mengine yote ninayatambua, nitayafuatilia na kuweka mkazo. CCM oye! Niwahakikishie ndugu zangu, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapata ruti za mabasi kupande cha Kibesa kuendelea mbele. Tunajua mnatumia gharama kubwa kupanda bodaboda na bajaji mnapotaka kwenda kutafuta mahitaji. CCM oye! Tutapambana ili mpate usafiri wa bei nafuu kwa kushirikiana na kushauriana na LATRA ili swala hili liweze kuwa la uhakika. CCM oye! Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, najua shule nyingi ziko katika hali ya uchakavu na hali tete. Najua hali ya Mbezi Luis shule ya msingi na Mshikamano, najua ni chakavu, madarasa yamechoka, lakini pia madawati bado hayatoshi. CCM oye! Najua pia kwa upande wa Kibesa hatuna shule ya sekondari, lakini vile vile kwa upande wa Msumi na kwenye tutapambana kuhakikisha kunakuwa na miundombinu iliyo bora, kwa sababu hawana pia shule. CCM oye! Endapo nitapata ubunge, nitapigania uwepo wa shule mpya za sekondari, kuweka uzio kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na mali za walimu na wanafunzi, lakini vile vile kukarabati madarasa na kuhakikisha tunakuwa na madawati ya kutosha na miundombinu mingine shuleni. CCM oye! Najua pia Msakuzi Kusini wanahitaji sekondari, eneo lipo na kwenyewe tutapambana kuhakikisha mnapata sekondari. CCM oye! Kwa upande wa afya, tunajua kituo chetu cha afya cha Mbezi kinahudumia watu wengi, lakini bado majengo na vifaa havitoshi. Tutapambana waweze kujenga majengo ya ziada kwa mfumo wa magorofa, kuhakikisha tunapata vifaa vya vipimo muhimu, lakini pia kupata wataalamu wa ziada. CCM oye! Nitahakikisha pia kwa upande wa Msakuzi Kusini na Msakuzi zahanati yao ikamilike mapema ili waweze kupata huduma iliyo bora. CCM oye! Najua kwa Msumi tunayo zahanati ya muda mrefu sana, lakini inahudumia watu zaidi ya 22,800. Upande huu ndio mtaa mkubwa, tutapambana kuhakikisha inakarabatiwa. CCM oye! Kwa upande wa michezo, najua ni ajira na ni afya, tutapambana. Kwa upande wa Mbezi Luis, najua mlikuwa na uwanja lakini ukatumika kwa ajili ya soko. Tutapambana kuona ni kwa namna gani tunapata maeneo ya viwanja kwa upande wa Mbezi Luis, Mbezi Mshikamano pamoja na maeneo mengine vile vile, tukijua yatakuwa msaada kwa watu wengi. CCM oye! Kwa upande wa ardhi, natambua kuhusu mgogoro wa DDC. CCM oye! Najua wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu mgogoro huu, lakini pia wako waliolipa kupitia urasimishaji wa ardhi na bado mchakato haujafika mwisho. CCM oye! Tutaweka sawa nyaraka hizo na kuhakikisha wananchi wetu wanapata hati halali. CCM oye!